Hujambo mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo maandamano yalianza kushuhudiwa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport siku ya leo, wafanyikazi wakipinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kukiuza kile kiwanja ama kukipeana kwa Adani Group kwa miaka 30 ijayo. Na mtazamaji, kabla sijaendelea kuletea hizi habari, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia vile vile uweze kucomment na kushare ndiposa iwe recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, shughuli ziliweza kutatizika kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport asubuhi ya leo baada ya wafanyikazi kugoma na kuacha shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta Airport, na wanagoma wakipinga nchi ya Kenya isije ikakiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Group, private investor ambaye anatoka kule India. Na sio hapa Jomo Kenyatta International Airport peke yake, mtazamaji wangu, pia kule jijini Mombasa kwenye uwanja wa Moi Airport, kule Eldoret pia vile vile, na pia Kisumu Airport walijiunga na maandamano ya siku ya leo, ambapo wanaendelea kupinga mpango ambao unafanywa na Kenya Airports Authority ukishirikiana na serikali ya William Samoei Ruto kutaka kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa private investor ambaye atakimiliki kwa miaka 30 ijayo. Lakini bado Wakenya na wafanyikazi wa kutoka pale Jomo Kenyatta International Airport wameanza kupinga hiyo deal isije ikaendelea kabisa. Na mtazamaji, nao wamekuwa wakisupport na kupinga hiyo deal isije ikaendelea, kwa sababu kile kiwanja ni mali yetu ya Wakenya, na sasa haitakuwa vizuri William Samoei Ruto akikiuza kile kiwanja kwa private investor, na Wakenya wanamuomba kama angeweza kukiupgrade kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu nchi ya Kenya sio nchi dogo na ni nchi ambayo inajiweza. Kwa hivyo badala ya kuuza kile kiwanja, William Samoei Ruto anastahili kukiupgrade ndiposa nchi ya Kenya iendelee kunufaika. Na mtazamaji, usahau ya kwamba pale Jomo Kenyatta International Airport kuna wafanyikazi wengi sana ambao wameajiriwa pale, maelfu ya wafanyikazi, na iwapo Adani watachukua kile kiwanja, basi kuna wafanyikazi wengi ambao watapoteza kazi, na vile ambavyo tunajua Wahindi huwa wanakuja na wenzao. Kwa hivyo haitakuwa rahisi kwa baadhi ya wafanyikazi kutoka kwenye kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kuendelea kufanya kazi pale. Na Wakenya kupitia kwenye mitandao ya kijamii na wao wamekuwa wakitweet na kupinga mpango ambao unataka kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto kutaka kukiuza kile kiwanja. Rwanda, whose economy is 20% of Kenya, is building a new airport outside Kigali that will be bigger and more advanced than JKIA.
Ethiopia, whose economy is just overtaking Kenya, is building the biggest and most modern airport in Africa, 25 kilometers outside Addis Ababa. Why is then Kenya obsessed giving JKIA to Adani to allegedly use amount Ethiopia and Rwanda are using to build the new airport? Kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, mtazamaji wangu, kinauzwa kwa Adani, na zile pesa ambazo Adani wananunua kile kiwanja ni sawa tu na zile pesa ambazo nchi ya Ethiopia na Rwanda wanatumia kutengeneza viwanja vipya ambavyo ni advanced modern airports. Lakini hapa nchini Kenya sisi tunataka kuuza kile kiwanja badala tuki upgrade. Kwa hivyo Wakenya wanashangaa ni kwa nini inafanyika hivyo, na William Samoei Ruto tulikuwa tunatarajia kwamba amekuja ili apeleke nchi ya Kenya mbele, lakini sasa ni kama ameanza kuirudisha nyuma kwa kutaka kuuza zile national assets. He is using financial engineering to steal land and money from Kenyans. Adani JKIA transaction will be longest and most fraudulent heist in Kenya's history. Adani is blacklisted in many countries. Our High Court should, as usual, rise to the occasion and void the deal and all those involved, including the transaction advisors, individually and criminally liable. Adani should be barred from ever investing in Kenya. US and EU courts ban companies and individuals from investing there. Time our court does the same. Mtazamaji wa Kenya wanaililia mahakama ya nchi ya Kenya ili iingilie kati na kutatua hili swala la kutaka kuuzwa kwa kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Holdings kutoka kule India. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo pia uweze kujitazamia vile ambavyo mambo yalikuwa siku ya leo kwenye airports tofauti tofauti hapa nchini Kenya, tukianza na Jomo Kenyatta International Airport, kule Moi International Airport kule Mombasa, kule Kisumu pia na pia kule Eldoret.